Linapokuja suala la mapenzi, itakushangaza kujua kile watu wanaweza kufanya kwa ajili ya wale wapendao. Kuna kiwango cha mapenzi watu hufikia, huweka rehani hata maisha yao kwa ajili ya wale wanaowapenda. Kisa hiki nilichokuletea leo, unaweza kudhani ni filamu, lakini ni kisa halisi kutoka kwa watu halisi. Katika kipindi cha vita ya pili ya dunia, kuna mwanamke mmoja aliyeitwa Maria Oktyabrskaya ambaye mume wake alikuwa katika jeshi la Urusi, na baada ya kwenda uwanja wa vita akafariki mwaka 1941 akiuawa na vikosi vya Kinazi kutoka Ujerumani. Na baada ya miaka miwili ndipo taarifa ikamfikia Maria. Jambo hili lilimuumiza sana, hivyo akawa akitafuta namna ya kulipiza kisasi. Kipindi hicho wake za wanajeshi wa Kirusi walikuwa na vyama vyao na pia walikuwa wakipewa mafunzo kama kutumia silaha na kuendesha magari madogo ya jeshini. Hivyo Maria tayari alikuwa akishaanza kupenda mambo ya jeshini. Kwa hiyo baada ya mume wake kuuawa, akapata wazo la kwenda uwanja wa vita, na si kwenda tu, bali aende na silaha nzito. Na Maria akafikiria kuchangia pesa ya kifaru aina ya T-34 kwa kikosi kinachoitwa Red Army. Hivyo akauza kila alichokuwa nacho na akatoa mchango wake jeshini, kisha akawaandikia barua kamati ya ulinzi akiomba kifaru hicho kiandikwe The Fighting Girlfriend, yani mchumba anayepigana, huku yeye akiomba kuwa dereva wa kifaru hicho. Katika hali ya kushangaza, maombi yake yalikubaliwa, lakini alitakiwa kupitia mafunzo ya jeshi kwanza, na ndivyo ilivyokuwa. Akaingia katika mafunzo kwa miezi 5. Alipomaliza mafunzo akapangiwa kiwa kama dereva na makenika wa kifaru, na siku ya tarehe 21 Oktoba mwaka 1943 Maria akaingia uwanja wa vita kwa mara ya kwanza. Akiwa na kikosi chake walifanikiwa kuharibu vifaru kadhaa vya Wajerumani, lakini pia waliweza kuwasogeza nyuma Wajerumani. Wakiwa katika mapambano, inadaiwa kifaru cha Maria kilishambuliwa na kuharibika, lakini Maria hakuogopa. Alitoka nje ya kifaru na kukitengeneza huku vita ikiendelea. Mwanamke huyu kwa muda mfupi alijinyakulia jina la dereva mwenye ujuzi zaidi na jasiri. Miezi miwili baadaye, majira ya usiku, Maria akiwa kwenye kifaru chake na wenzie walikuwa wakiendeleza mashambulizi huku wakilipua silaha mbalimbali za Wajerumani. Katika mashambulizi hayo, kifaru chao kilishambuliwa katika mnyororo. Kama kawaida yake, Maria akatoka na kutengeneza kilichoharibika, lakini kwa bahati mbaya alijeruhiwa na vipande vya bomu eneo la kichwani. Baada ya kujeruhiwa, alirudishwa hospitali ambako alikaa kwenye koma, yaani akiwa hajitambui kwa miezi miwili kabla hajafariki siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1943. Maria alizikwa kwa heshima za kijeshi katika makaburi ya kumbukumbu za mashujaa wa vita wa Urusi, na mpaka leo anatambulika na kuheshimiwa kwa kila alichokifanya uwanja wa vita. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment ni jambo gani uko tayari kulifanya kwa ajili ya upendaye. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.